Mtazamaji, taarifa zetu tunaanza na mgomo wa madaktari bado unaendelea ama utaendelea, ndiyo msimamo wa muungano wa madaktari hapa nchini KMPDU. Hii ni baada ya mkutano wa madaktari na Wizara ya Afya Jumatatu ili kutatua matakwa yao na kusikitisha ama kusitisha mgomo huo kugonga mwamba. Mgomo huo wa madaktari umeingia siku yake ya tano hii leo, namna anavyoarifu mwanahabari Husna Mohamed.
Solidarity forever.
Madaktari nchini wamesisitiza kuendelea na mgomo wao licha ya mkutano wao na wawakilishi kutoka Wizara ya Afya akiwemo Waziri Susan Nakhumicha kujaribu kutatua chanzo cha mgomo huo. Baada ya mkutano huo, pande zote mbili zikakosa kuafikiana.
This morning we have had a very fruitful and successful discussion with the Kenya Medical Practitioners Union.
I want to confirm that the strike is on, and it will get a little bit tedious repeating the same thing because we are in this for a very long time. We intend this to be the last strike of a decade.
Baadhi ya matakwa ya madaktari ni pamoja na kuongezwa mishahara, kuajiriwa kwa madaktari zaidi, kupewa bima ya matibabu na kulipiwa masomo ya juu.
As a ministry, we also discussed with the union on the progress on matters that are solely lie within the Ministry of Health. Because from the matters that they raised, there are those that should be handled by the Ministry of Health, and there are those others that we agreed they move on. We have now received a confirmation from Treasury, and beginning 1st of April, we are going to begin posting of all the interns.
Madaktari kupitia muungano wao KMPDU wanashikilia kuwa ni hadi ahadi zote zilizotolewa na Waziri wa Afya Susan Nakhumicha zitakapotekelezwa kikamilifu ndipo watasitisha mgomo.
We want outcome of letters posting the interns as per the collective bargaining agreement that was signed in 2017. We want outcomes that the doctors are struggling with postgraduates, that they can do the exams. We want outcomes that doctors are going to be employed in the country to actually run the UHC. So it's not a strike for promises, it's a strike for real outcomes.
Aidha, muungano wa madaktari umetoa wito kwa hospitali kuu za umma kusitisha utoaji wa huduma za afya ili kushinikiza serikali kuchukua hatua za kidharura.
We want to call upon the doctors that are working in Kenyatta National Hospital that are offering minimum services, and those that are working at MTRH on the minimum services, to have this matter a bit escalated so that we can have a quicker resolution to it.
Mgomo wa madaktari umeingia siku ya tano Jumatatu 18 Machi, huku wagonjwa kote nchini wanaotegemea matibabu katika hospitali za umma wakiendelea kupitia mahangaiko. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, naibu